Hao watu wawili wamenitesa kabisa.
Ndio maana mimi nimewavuta hapa waone nguvu za Mwenyezi Mungu, waone ule mama ambao alikuwa anataka kuua akiamka, akitembea. Sababu
Kuamka. Yes, God.
Nakemea mambo yote ambayo yameinuka kinyume na maisha yao, nakemea nikivunja vunja yote, narusha katika bahari la kuzimu, navunja yote Bwana, nakemea ugonjwa ambao uko ndani ya huyu mama, na uvunja wote Bwana katika jina la Yesu, navunja nikikemea katika jina la Yesu, aweze kuamka, aweze kutembea kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu Bwana. Nakemea yote, navunja mapepo ambayo yalikuwa yameinuka mbele yake, madhabahu ya giza ambayo yalikuwa yameinuka mbele ya hii boma, nakemea nikivunja mipango yote ya shetani ambayo imeinuka katika hili boma, navunja mipango yote ya shetani ambayo iko kwa hili boma Bwana, nakemea mipango yote ambayo imeinuka kinyume na maisha yao, navunja mipango yote ya shetani Bwana. Tizama familia hii iko mbele zako, inakulilia, itizame, irehemu katika uwepo wako Bwana. Navunja mipango yote ambayo ilikuwa imeinuka, magonjwa ambayo yako ndani yake yote, na yeyusha uvimbe ambao uko ndani ya tumbo, na yeyusha yote ambayo iliko ndani ya hili tumbo, maji yote ambayo ilikuwa imerushwa katika tumbo lake, navunja yote nikikemea, shindwa katika jina la Yesu.
We've not been communicating. There's nothing we've been doing.
Hebu tuondokee, tuondokee, hatutaki maneno zako.
There's nothing we've been doing.
Tuko na mtoto wa kushughulikia na masaa zimeenda.
After all that time,
Tumeshinda hapa tukikutafuta airport ukiwa na wanaume wengine huku. Uachane na mtoto yangu.
after all that time, really?
Hebu twendeni.
Ma'am, ma'am, tafadhali. This is not the way you can solve things.
Which things are we solving?
Mary, Mary.
Which things are we solving?
Hmm?
Which things are we solving?
Ma'am, tafadhali.
How?
Calm down. Just imagine, unaona ako na mimba.
I came down when this lady came into my house. Do you understand?
You see, she's pregnant.
What has he been doing for me?
You can't do this to me.
Ulikuwa unafanya nini wakati ulikuwa huko?
No, no, no.
Ulikuwa unanifanyia nini kama mama?
I'm really sorry.
Kusikia, sasa
I now have a
Nimekuwa nikimtumia pesa, tumekuwa tukisave na yeye pesa.
Hebu songa, enda, enda, enda.
Please, ma'am.
We can't.
Ma'am, please.
I now have I have a family.
Leave my children alone.
Bro.
Yes, I have.
Leave my children alone.
Unasikiza bro. Udem tumegrow na huyu for this little time, tumegrow. Unaona, I still have a new family.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi na family zaidi. Mazee, nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Halafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, kwa kweli mambo mengi sana yamehappen na sisi tunazidi kupambana zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, na tunashukuru Mungu kwa kweli Daktari Namwanga ametumwa na Mungu na yeye anasaidia mtu akiwa popote pale. Hicho ni kitu ambacho kwa kweli kinanifurahisha zaidi na ni mtu ambaye ametumwa na mja Mungu kabisa. Si ndio daktari?
Ndio, mimi ni mtu ambaye nafanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na hakuna kazi ambayo siwezi kuifanya, na nafanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi hakuna kazi ambayo siwezi kuifanya na nafanya kazi yangu kwa uharaka sana, na vile ambavyo umeniona hapa hivi sasa hivi nimetembea na maji ambayo iliyotakaswa, maji ambayo iliyoombewa, na leo hii yanaenda kufanya kazi. Yameweza kufanyia kazi wengine, na hapa kwa Mary pia itafanya kazi. Ndio.
So daktari, umesema kuwa lazima wahudhurie angalau uone vile yule mtu ambaye walikuwa wameweka chini wanafikiri kama atakufa tu, waone uwezo wa Mwenyezi Mungu because ulipohoji Mary kando ya kamera, yeye mwenyewe pia ulivyokuwa ulimuelezea ukamwambia, yeye mwenyewe wamemjaribu kumpeleka hospitali, ugonjwa uonekani, si ndio?
Unajua, wakati ambapo nilioje Mary, akasema kwamba mama yake wakati ambapo walikuwa wanaenda hospitali wamejaribu vipimo vyote vya sijui nini nini nini, vipimo vyote vya professional doctors, lakini yote imeshindikana. Wamejaribu kutembeza kutoka hospitali moja hadi nyingine, lakini wameshindikana. Ndiposa akaamua wacha daktari aweze kumsaidia, na ameweza kuona tayari, ameweza kuona kwamba anaweza kazi, maanake ile wakati ambapo niliweza kumfungua, na ndiposa akawa na imani, akajua kwamba nitaweza kumsaidia hata mama yake.
Ndio hivyo daktari. So mimi kusema kweli, na wewe ni mtu ambaye ni mja Mungu sana, na nashangaa sana ulijuaje hapa, na kweli hata Mary mwenyewe ameshtuka sana. Ni kitu ambacho kwa kweli kinanishangaza. So by the way, Mary ako kule nyumbani, so tunafaa kuingia kule tuweze kujua ni vipi vipi. So umesema umewavuta tayari.
Hatuingii bado kabla wafike kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wako hapa. Hata nikiweza kuangalia kwa macho ya kiroho hawako mbali na hapa, na hatuwezi kuingia kabla hawajafika hapa. Manake nataka waweze kushuhudia uwepo wa Mwenyezi Mungu na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Unaona vile wanakuja? Unaona vile wanakuja wana bounce na tena anatoroka.
Mbona mnauoga?
Huyu anatoka kwa nini tena?
Kama gate ni ndogo, acha niwafungulie yote.
Ona huyu mama.
Waweze kuingia.
Ingieni mama. Yaani hawaamini macho yake. Daktari.
Mnakuja na uoga kwa nini? Karibuni. Acha niwakaribishe huku mahali ambapo mlikuwa mna force issues hizi kuwe zenyu. Si mlikuwa mnataka huku kuwe kwenu?
Nini kilifanyika?
Silikuwa ni nyumba ya mtoto wangu.
Yaani Mary ashakuwa mtoto wako tena. Mama wewe lakini wewe utajua hujui town. Hatuwezi bembeleza watu ambao wanafanya vitu vibaya kwa watu.
Mimi nilikuwa leo mwenye nyumba niwakaribisha hawa. Karibuni. Unajua wanaweza toroka huko nyuma.
Wanaweza toroka.
Ingieni, mimi naingia wa mwisho.
Mary mama.
Poa sana.
Keti hapa tupige story, haina shida. Tumerudi tena. Naomba tuketi kidogo sasa tupige story. Nataka kusikia vile wanasema hawa. Si ndio?
Naangalia wasitoroke. Kama wanaogopa kuingia lakini mimi niko nao bumper to bumper. Ingia, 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 ingia.
Hata ndio hawa.
Ingia.
Hawa.
Wenye walikuwa wanataka tukae maisha mbaya. Na wamekujia nini?
Ingia, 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 ingia. Ingia.
Ndio hawa wamejileta.
Habari zenu?
Nzuri.
Mko salama?
Ndio. Nzuri.
Kwani mama aligojeka ama ni nini?
Unataka kusikia ni mgonjwa mfanye?
Ah, simameni hapo.
Hiyo ni swali gani
Hebu
Simameni hapo.
mnauliza?
Simameni hapo.
gojeni.
Hiyo ni swali gani?
Najua mpango najua mpango ambao mko
Mnakujia?
Hiyo ni swali gani?
nayo.
Msalimie ndio nini?
Wacha nisalimie mama tafadhali.
Ama mmekuja kumaliza kabisa?
Najua mpango ambao mko nayo. Hakuna kumsalimia.
Hivyo tunaongea. Kaeni na mashida zenyu hivyo.
Shida gani?
Hakuna salamu mnapeana hapa.
Nani amekwambia tuko na shida na wewe?
Na mmekujia nini?
Si tumekuja kuwasalimia.
Tumekuja kutembea.
Ai,
Hawa
Pelekeni huko kwa radio station.
Habari mama.
unajua we simama hapa, simama hapa.
nyi watu.
Si wache nisalimie huyu mama.
Simama hapa, simama hapa.
Wacha tusalimie mama yako.
Huyu kwanza, huyu mwanamke ni sumu kabisa huyu.
Mwache kuingilia kazi yangu.
Huyu mwenye ako nyuma.
Huyu
Na sasa mmekujia nini? Si mngekaa tu na huko.
Ni mtu mubaya sana kabisa.
Kitu mbaya. Na mnakuja. Juu mmesikia mam ni mgonjwa.
Tushaomba msamaha na sisi tumekuja kwa uzuri. Unaona mama?
Hamjakuja kwa uzuri, ni mimi nimewaita hapa ili muweze kushuhudia nguvu za Mwenyezi Mungu. Mbona mnataka kudanganya?
Hebu nipatie kiti nikae chini.
Kaa popote.
Mama.
Ama umesema simama.
Mama, kiti ulinunua.
Asikae.
Unaitisha kiti.
Simama hivyo hivyo.
Seriously?
Mwenye nyumba amesema usimame hivyo hivyo. Sawa? Na nyinyi ile mpango ambao mlikuwa nayo, mimi sasa acha niweze kukuambia hapa leo uweze kusikia. Na nataka ufungue masikio yako, hata wewe ambao ulikuwa na hasira usikie vizuri hapa. Unaona hawa wawili? Hawa wawili. Ile mpango ambao walikuwa nayo ni wakati ambapo walirushia Mary yale majini ama ile madhabahu ambayo ni ya giza. Ilikuwa mama afe, Mary afe na hii nyumba iweze kuchukuliwa na hakuna mtu ambaye angefuata
Unaona nilikuwa nakwambia. Sina nilikuwa nakwambia.
na hata sijamaliza bado. Na hata wewe
Nilikuwa nakwambia hawa si watu wazuri.
Ati nini?
Subiri kidogo. Usilete vita.
Nilikuwa nakwambia hawa si watu wazuri.
Wacha tu nifanye kazi yangu.
Zile kunihangaisha wamenitesa hawa watu, wamenitesa kabisa.
Ile na mkaingia kwa hii nyumba. Na mkaingia.
Subiri. Subiri. Mbona unataka kujificha kwa ukuta?
Unataka kutoa nini na huko?
Simama, ngoja kidogo, sijamaliza. Unaona Mary na mama wangekufa. Next ilikuwa ni wewe, sababu ufe kabisa ili hakuna mtu angekuwa amebaki hai kufuatilia hizi mali.
Kukufa daktari. Na kwa nini wameingia hapa?
Hawa ni mimi nimewaita hapa waweze kufuatilia.
Basi usingekaa nao hapo nje.
Hawa watu
Hapana, ninataka waweze kuona nguvu za Mungu.
wanafaa waadhibiwe kabisa daktari.
Hebu tokeni.
Wanafaa waadhibiwe.
Simama, simama, simama hapa hivi.
Venye
Mary, Mary ni
Hawa
wamenitesa, wamenitesa kabisa.
nini? Mary ni nini? Mary ni nini?
Hawa hapa unawaona hivi.
msikuwe na shaka.
Daktari, uko sure tuko safe?
Mimi nikiwa hapa mko safe kabisa. Hata usiogope, mimi ukiniona tu usiogope kitu chochote.
Kabisa. Unaangalia macho yao venye wanatuangalia.
Ndio
Wamenitesa sana hawa watu. Hawa watu wawili wamenitesa kabisa.
maana mimi nimewavuta hapa waone nguvu za Mwenyezi Mungu, waone ule mama ambaye alikuwa anataka kuua akiamka, akitembea. Sababu
Kuamka. Yes God.
Wanafaa wajione. Wajue nguvu zao zimeshindwa.
Hey!
Na mipango zote zenye walikuwa nazo zimeshindwa.
Shindwe! Shindwe kabisa! Shindwe!
Eh?
Hey, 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 hey,
kidogo.
Wachawi.
hey, hey, hey.
Eh?
Unaona hata nguvu za Mwenyezi Mungu zimeanza kazi kabla sababu sijaanza maombi.
Ah, si ni wachawi kabisa.
Haya, kaa chini hapa, kaa chini, kaa chini.
Eh?
Kaeni chini hapa.
Eh? Ai.
Kaeni chini hapa.
Ndio mnasema wakalie viti zetu. Ndio walikuwa wakalie viti zetu.
Hao watu wawili ni walikuwa wanataka kuniua hao
Haya.
Daktari,
wawili.
Haya sasa
hii kitu hatungemalizia hapo nje.
wacha watulie hivyo kwanza niweze kuomba. Alafu wakiamka wataona miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Unaona vile nguvu za Mungu zinafanya.
Kabisa.
Washindwe kabisa hao watu.
Shindwe. Na si wangekuwa nje hawa. Sasa hizi ni nini zimekuja huku kwetu? Shindwe kabisa. Shindwe. Pepo nyeusi.
Mam.
Mary, umeona? Umeona?
Si nilikuwa nakwambia sikupenda kwangu.
Na shetani. Pastor, tuko safe, si ndio?
Nilikuwa nakwambia hebu nielewe.
Hapa mko safe kabisa.
Nielewe.
Kabisa.
Kabisa. Zile nguvu ambazo ziko kwa hii nyumba. Ile uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa hapa ni mkubwa kabisa.
Kwa hivyo mnipe nafasi niweze kuzungumza na Mwenyezi Mungu aweze kuponya mama.
Sawa daktari. Sawa.
Mimi nataka tu mama yangu apone.
Atakuwa sawa.
Na maisha yangu ikuwe mzuri.
Na maisha yetu irudi venye ilikuwa.
Kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Sawa.
Bora mkuwe na imani na mzingatie kile kitu ambacho nawaambia.
Sawa.
Sawa. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako mchana wa leo. Tunakuja mbele zako tukiitisha uwepo wako, tunaitisha nguvu zako za Roho Mtakatifu ziweze kushuka katika boma hili. Na vunja mapepo yote ambayo yamesimama katika hili boma, na kemea mipango yote ya shetani, na vunja mipango yote ambayo mibovu ambayo ulikuwa umeinuka mbele ya hii nyumba, mbele ya hii familia, na kemea mambo yote ambayo yameinuka kinyume na maisha yao, na kemea nikivunja vunja yote, na rusha katika bahari la kuzimu, na vunja yote Bwana, na kemea ugonjwa ambao uko ndani ya huyu mama, na uvunja wote Bwana katika jina la Yesu, na vunja nikikemea katika jina la Yesu, aweze kuamka, aweze kutembea kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu Bwana. Na kemea yote, na vunja mapepo ambayo yalikuwa yameinuka mbele yake, madhabahu ya giza ambayo ilikuwa imeinuka mbele ya hii boma, na kemea nikivunja mipango yote ya shetani ambayo imeinuka katika hili boma, na vunja mipango yote ya shetani ambayo iko kwa hili boma Bwana, na kemea mipango yote ambayo imeinuka kinyume na maisha yao, na vunja mipango yote ya shetani Bwana. Tizama familia hii iko mbele zako, inakulilia, itizame, irehemu katika uwepo wako Bwana. Na vunja mipango yote ambayo ilikuwa imeinuka, magonjwa ambayo yako ndani yake yote, na yeyusha uvimbe ambao uko ndani ya tumbo, na yeyusha yote ambayo ilikuwa ndani ya hili tumbo, maji yote ambayo ilikuwa imerushwa katika tumbo lake, na vunja yote nikikemea, ishindwe katika jina la Yesu.
Shindwe katika jina la Yesu.
Irudie wale watu ambao walikuwa wamemfanyia hivi, na
Iwarudie Baba.
Warudie kabisa.
kemea nikisema ni asante.
Asante Jehova.
Na vunja mipango yote ya shetani ambayo imeweza kuinuka mbele ya hii familia Bwana.
Amen.
Watizame, wanakulilia, wanahitaji ndoa, wanakulilia, wanahitaji kazi, wanahitaji kazi, wanahitaji watoto, wanahitaji pesa, wanahitaji kufunguliwa, wanahitaji Bwana kuona mwangaza katika maisha yao Bwana.
Tunahitaji Baba. Yes. Yes. Baba.
Navunja mipango yote ya shetani, na kemea magonjwa yote ambayo yameinuka katika maisha yake Bwana, na msimamisha katika jina la Yesu Kristo.
Amuka, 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 amuka mama.
Ameweza karibu.
Amuka mama.
Yani Mungu Baba umeweza kutenda na tumesema ni asante.
Amuka.
Hebu mama, hebu inuka. Hebu mpe nafasi apumue kwanza.
Mpe maji. Mpe maji.
Sio hayo maji. Sio hayo maji. Kuna maji ambayo yalitakaswa ambayo yako hapa, ambapo natumia haya. Hebu simama juu. Simama tu. Sasa uko na nguvu.
Nimepona. Nimepona.
Nasikia aje?
Nimepona watoto wangu.
Thank you, thank you mama.
Nimepona.
Thank you mama.
Nimepona watoto wangu.
Huyu ndiye Mungu.
Mungu Baba, sifa na shukrani tunakurejeshea wewe Bwana.
Nimepona. Nimepona watoto wangu.
Lord.
Nimepona watoto wangu.
Kai mami.
Ametenda maajabu
Thank you mama.
Na siwezi kueleza.
nami siwezi kueleza.
Siwezi kueleza.
Siwezi kueleza.
Siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Tuimbe tena.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Ametenda
Sema siwezi kueleza. Sema kwangu, kwa nyumba yangu tenda maajabu nami siwezi kueleza.
kueleza.
Ametenda maajabu. Sema kwangu tenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Amen.
Yeah! We thank you, God. Thank you, Jesus. Mama.
Hey,
Thank you. We thank God.
Asante Yesu.
Mom, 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 mom. Oh, I'm so happy.
Asante Mungu. Asante Jehova.
Mama, umekuwa umekisikia aje zamani?
Ilikuwa nasikia tumbo yangu ikiwa imejaa maji. Maji mingi sana, ile siwezi kuamka nikatembea na miguu ikiwa mzito. Lakini leo nashukuru nimepona.
Umepona kabisa kabisa kabisa.
Pona kabisa.
Hebu ruka.
Hata naweza rukia Mungu. Naweza rukia Mungu.
Wow.
Aweza rukia Bwana.
Mama, unaona kuna Mungu.
Kuna Mungu mbinguni.
Kuna Mungu.
Shetani ameshindwa.
Ashindwe.
Shetani ameshindwa.
Ashindwe.
Shetani ameshindwa.
Sasa hayo maji ambayo unasema yalikuwa tumboni hayakuwa maji. Ni vitu ambavyo uliweza kurushiwa na watu ambao walikurushia hiyo vitu ndio hawa hapa chini. Kuja muone ambao watu ambao walikuwa wamekuwa wakikuhangaisha.
Oh.
Mimi unajua nafanyaka kazi kwa wazi, ndio hawa.
Oh. Oh, ndio hao.
Hawa wachawi ndio wamekuwa wakinihangaisha maisha yangu.
Hao wachawi
Walikuwa wanataka kuniua, lakini wameshindwa.
Washindwe katika jina la Yesu. Kama huyu sasa, huyu uliona tu uoleke huku.
Eh? Wameshindwa kabisa.
Sasa mother in law. Sasa heri ungeenda boma ingine yaki.
Unajua tukianzana na Ray hakukuwa hivi.
Eh? Eh. Eh.
Mama yake hakukuwa hivi.
Ulikosa kwingine kwa kuenda.
Msiende huko tena. Wakati ambapo Mungu ameweza kutenda maajabu.
Ama tuimbe tena jamani.
Eh? Ama sababu sitaki kwa
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
huyu Mungu Baba
Ametenda maajabu, ametenda miujiza nami siwezi kueleza.
Nami siwezi kueleza.
Hapa siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Siwezi kueleza.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Maajabu.
Amen, amen, amen.
Asante, asante Jehovah.
Sifa na shukrani tunamrudishia Mwenyezi Mungu, na hii familia itazidi kufunguliwa.
Oh, thank you Father. You are holy Father.
Amen.
Yes.
Ile matatizo yote ambayo mlikuwa nayo, najua Mwenyezi Mungu atayeyusha yote.
Amen.
Utapata ndoa, utapata watoto,
Yes.
Hallelujah.
na kazi yako utarudi.
Amen.
Nao tutawasamea kwa jina la Yesu.
Hey.
Wasamee kabisa maana wajua anachokifanya.
Tutawasemea. Tutawasamea, hawajui chenye walikuwa wametenda. Hawakuwa wanajua kama kuna nguvu zingine na kuna nguvu nyingi. Walikuwa wanajua jina, lakini leo wamejua kuna nguvu za Mungu.
Ndio.
Mungu ana nguvu nyingi, wameziona.
Na ile mateso ambayo wamepitishia, Mungu mwenyewe anajua jinsi ambavyo atafanya.
Mungu atatulipishia.
Atatulipishia.
Kwa hivyo mimi sitaki waendelee kukaa hapa, manake wanatuharibia mood, happy mood.
Sisi hatuna uwezo.
Si tuko happy?
Watoke waende.
Haya, amuka, amuka, amuka. Amuka, acha kujifanya hapa. Unalala kwa wenyewe hapa na huku. Amuka.
Amuka, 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 amuka aende.
Amuka, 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 amuka. Amuka, amuka, amuka. Na amuka. Pia wewe amuka.
Acha tuamshe, kuja ushike.
Amkeni wote.
Amkeni muende.
Mungu amenipa nguvu.
Unaona kuna Mungu mbinguni.
Amuka, amuka.
Kuna Mungu
Amuka.
Washike.
mbinguni.
Wajue kuna Mungu mbinguni.
Toka, toka, toka.
Kuna Mungu.
Tokeni nje, tokeni nje.
Toka nje, wacha kuuliza maswali eh.
Tokeni nje.
Toka kabisa.
Mungu
Tokeni nje.
Toka nje.
ameonekania nyumba yangu.
Amuka, amuka, amuka.
Watoke.
Eh?
Atoke, Mungu ameonekania nyumba yangu.
Yes. We need peace.
Haleluya.
Tunataka amani kwa hii nyumba. My mom, my sister.
Haleluya.
Mungu ni mkuu.
Hey.
Mungu ni mkuu.
Tunashukuru Mungu. Si ndio?
Haleluya.
Tunashukuru Mungu.
Haleluya.
Aturudi hapo tena. Yes.
Muhagi hivyo kama mmesimama hapo niweze kuombea kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu nafunika familia hii na damu yako takatifu. Watizame, wafungulie milango. Mipango yote ya shetani ambayo inaweza kuinuka dhidi ya maisha yao na kemea yote, nikivunja mipango ya mibaya ambayo watu ambao wana wema wanataka kuinuka dhidi ya maisha yao. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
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 Wow, daktari kwa kweli I'm really happy na naamini tutazidi kufuatilia kiundani. Umesema sasa after mama kuwa sawa ni mali yote unataka kurudisha.
Sasa vile tumemaliza na mama, sasa ni kuanza kufuatilia mali zote ambazo msichana wako alikuwa ameshughulikia, zote ziweze kurudi.
Amen.
Kuna vitu vingi sana ambavyo dadako alikuwa amevifanya, na yote mali, si nyumba tu peke yake ambayo alikuwa amekununulia, kuna vitu mali yake sasa ambayo nataka kufuatilia yote muweze kuipata.
Wow.
Hiyo ndio furaha yangu.
Wow. Wow. Wow.
Tutafurahia daktari.
Wow.
Amen.
Wow.
Tunashukuru Mungu.
Amen.
Yaani mi siamini kabisa wewe ndio umekuwa na nguvu hivyo.
Oh, amen ni Mungu. Na watoto wangu wakakuwa vizuri. Hata kuzaa walikuwa wamefungwa kuzaa. Wanakaa bila watoto. Mungu amewafanyia maajabu.
Wow. We, naamini kabisa kila kitu itakuwa sawa. I really believe on God and I believe that if God has helped her, I believe wewe pia unaweza saidika in one way or the other, because unajua mi furaha yangu ni kuona mtu amesaidika na I feel so happy, na my mom is a living testimony, na kila kitu ambacho tunachokifanya tunashukuru Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndio kila jambo. Tunashukuru daktari kwa kila jambo na naamini kila kitu kitakuwa sawa and I believe everything will be very very fine. For now, bye bye till next time.